Haleluya. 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 Sijasikia bado. Sijasikia bado. Sisikii sauti ya watu wa Bwana. Sisikii sauti ya watu wa Bwana mahali hapa. Nasema haleluya. Haleluya. Hebu piga kelele, sema amen. Nimeleta habari za Bwana Yesu Kristo, mwanaume mkombozi wa maisha, anayekufanya mpaka leo uishi, anayekufanya mpaka leo udumu. Ndio leo tumemleta leo. Imepita juzi, siku zote hizo zimepita, ulikuwa bado hujampokea Yesu. Muda wote wao ulikuwa umepita, ulikuwa bado hujampokea Yesu. Lakini leo ni siku ya pekee ambao Bwana anataka aseme na wewe, ambao Bwana anataka anene na wewe. Sikia nikwambie kitu kimoja. Sikia nikwambie kitu kimoja. Upo tayari nikwambie hiki? Amen. Ukiangalia habari za Danieli, Danieli ni mtu ambaye alipendezwa na Mungu. Danieli ni mtu ambaye alivaa vazi la Mungu la wokovu. Ndani yake kulikuwa na kitu ambacho Mungu alikiwekeza ndani ya Danieli. Ndipo Danieli alipendezwa na mfalme Dario, akataka amweke juu ya ufalme, akataka amweke juu ya ufalme. Ndipo wale maliwali na mawaziri waliposikia habari za Danieli kwamba Danieli anataka awekwe juu kuliko wao, wakaona wivu. Mwambie jirani yako, wakaona wivu. Wakaona wivu. Wakaona wivu. Walipoona wivu wakatafuta, Biblia inaniambia kwamba wakatafuta sababu ya kumshtaki Danieli ili mradi tu aanguke. Lakini Biblia inakwambia hakuna jambo ambalo waliliona kwa Danieli, kwa sababu Danieli alikuwa mtakatifu maisha yake yote. Wakasema hatutapata neno la kumshtaki Danieli ila kwa habari za Mungu wake. Najua wengi wamekushtaki kwenye maisha yako kwa sababu ya Mungu wako. Kuna wengi wamekushtaki kwenye kazi yako kwa sababu ya Mungu wako. Sikiliza nikwambie sasa, tumemleta mwanaume katika viwanja hivi, tumemleta mwanaume wa wanaume anayetaka kuponye, anayetaka kukomboe, anayetaka akupe maisha mema. Sikiliza nikwambie, sikia nikwambie, sikia nikwambie, sikia nikwambie, huyu mwanaume anapotenda makuu katikati ya watu wake, akikuvika vazi la wokovu hawezi kukuacha hata siku moja. Mwanaume akikuvika vazi la wokovu kila muda anatembea na wewe. Danieli walipomwona wakasema, mfalme, tunataka tutengeneze sanamu ambayo tutaiabudu katika kipindi hiki. Ndoto hilo lilipangwa ili wamkamate Danieli. Danieli alipopata habari ya kwamba watu wametengeneza sanamu ili tuiabudu, Danieli akasema sitakubali. Danieli akasema sitakubali. Danieli kwa kuwa alikuwa mtu wa Mungu aliyekuwa na imani ndani yake, aliyekuwa Mungu amempokea katika maisha yake, ndipo ile ilipotengenezwa ile sanamu, wakasema hakuna wote atakayeabudu kwa habari za Mungu wake, wote tutaiabudu sanamu ya mfalme. Ndipo Danieli akasema mimi sitaabudu. Biblia inaniambia kwamba ndipo Danieli akafungua milango yote ili wamuone anavyoabudu. Hakutishika, hakuogopa kwamba watanipeleka wapi, hakuogopa kwamba watanipeleka wapi, kwa sababu aliyekuwa amembeba ni mkuu maishani mwake. Ndipo walipomwona Danieli akifanya yale mambo, wakaenda mbele za mfalme wakasema, mfalme, umemwona Danieli ameanza kuabudu Mungu wake, wakati tulisema tutaabudu hii sanamu. Danieli wakasema, wakamkamata Danieli wakasema tunamtumbukiza kwenye tundu la simba. Wakamkamata yule mtumishi wa Bwana wakampeleka. Danieli hakuogopa, akasema kama Bwana yu upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Danieli akaenda akatembea, wakamtumbukiza mle kwenye tundu la simba, lakini Bwana akaziba makalo ya simba. Wale simba waliokuwa na njaa wakafumba midomo yao. Danieli akaja akaingia mle ndani. Mfalme alipofika kwake, uone Mungu wetu alivyo ajabu. Danieli mfalme alipofika kwake, mfalme Dario aliona uchungu ndani ya moyo wake, akasema iweje Danieli ameingia kwenye tundu la simba? Akasema Biblia akasema kwamba yule mfalme alikuwa anapenda kupigiwa muziki. Siku ile muziki ulikuwa si ladha mbele yake, vinubi mbele yake vilikuwa si ladha. Alitamani kulala lakini hakuona usingizi. Ndipo akanyanyuka akawahi kwenye lile tundu, akasema ee